Ambaye kiukweli ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sometimes unatakiwa, yani lazima utumie dark arts, mbinu zile za giza wanaziita ndani ya uwanja, ndo kama vile kumfrustrate ili kumnyima uhuru wa kucheza. Lakini pia haikuwa kwa muda tu, hata Mzamiru kama uliangalia jana alimgonga sana Aucho, kwa sababu ni mchezaji mzuri, yani lazima tukubali ukweli kwamba jamaa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima ufanye vile ili kuvuruga mipango yake. Lakini pia kuna kitu kimoja ni kiweke sawa. Unajua kwa Novatus kucheza pembeni sio jambo geni, kwa sababu sasa hivi katika klabu yake anatumika kama beki wa kushoto. Yaani baada ya mwalimu wake kumuona akasema amtumie zaidi kama beki wa kushoto. Kwa hiyo sasa hivi kwenye klabu yake ya Zulte anatumika kama beki wa kushoto.
Okay, shukrani kwa kuongeza hilo. Umesema nimeangalia sana mechi ya jana.
Umeangalia vizuri, sio kuangalia. Yaani jana umeangalia vizuri sasa.
Na Faisal sasa. Faisal amenenepa, yani katika pesi samani, sijui katika pesi ya tukisema kwa asilimia kwa 10,
Labda kuna uchezaji wake wa zamani ulikuwa labda asilimia kadhaa.
Tuseme tunatoa max 10.
10, 0 mpaka 10.
0 mpaka 10.
Kwa Fei.
Fei pesi imepungua, imefika 8 kutoka 10.
Kutoka 10. Kwa nini?
Sharpness ya kunyang'anya mipira na kukaa na mpira na kutani
Imekuwa changamoto.
imekuwa changamoto.
Na jana imeonekana.
Na umeona hivyo?
Tulikuwa basi tulikuwa tunaangalia mpira wote na jana ilionekana.
Uliona?
Ilionekana.
Abel umeona hivyo?
Mi dakika 9 bado kwangu mimi hazitoshi kumjaji Fei.
Kwa Fei.
Yaani muda aliocheza siwezi nikamzungumzia sana. Naona mimi kwangu mimi amecheza vizuri.
Kinga
Kwangu mimi nilichokigundua kwamba ni anafanya mazoezi lakini sio
hana ushindani.
pamoja na kukosa ushindani, yani mazoezi yake anayofanya afanye kwa asilimia 120.
Hana mechi.
Yani ukiwa peke yako inabidi ufanye kwa asilimia 120 ili upate 100 za kuwa na wenzako.
Na haiwezekani.
Umeona? Sasa anatakiwa uwe na watu wakusaidie.
Yaani haiwezekani kufika kwenye ile tempo ya wenzako.
Yani ndio maana nasema ufanye 120 ili uje upate kwa wenzako, kwa sababu bila hivyo utaonekana hiyo, kwa sababu mazoezi nani tabia yake ya kula.
Mazoezi ucheze, kwa mfano kama ni wa football, mpira wa miguu, kama unafanya mazoezi mwenyewe, ai, lazima.
Mwenyewe haiwezi kufikia wenzako. Lazima.
Najua kuna timu anafanya nazo. Sasa unataka uwe na nidhamu sana ya kufanya mazoezi hizo timu.
Je, hiyo timu anayofanya nayo ina kiwango kile?
Na kocha mzuri wa kiwango hiko kumtengeneza, umeona
Au kocha naye anaona yule ni superstar.
eh? Au mwenyewe ukajikuta unajifanya wewe superstar ukashindwa kuwa kwenda
Au unasemaje Abel?
Au ambao unashindana nao wanafikia level ya wale ambao wanaenda kushindana nao.
nani.
Sawa sawa. Ndio hicho hicho na.
Kwa hiyo hiyo nadhani ndo changamoto ndogo ndogo ambazo tutakuwa nazo.
Kwa hiyo ni 8 kwa 10.
Huko sawa sawa.
Alafu alichelewa, alienda
Camp na wachezaji wa Yanga.
Na safari ya mwisho
na wachezaji wa Yanga. Ni mchezaji anahesabika
Kundi la pili la maana.
wa Yanga.
yupo, ameitwa kama hivyo, si ndivyo?
Wa Yanga. Hata utambulisho wake pale Faisal Salum Yanga.
Kutoka Yanga, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sasa hata kwenda katika banchi la kwenda ile banchi ya kwanza Yanga mpaka wamemaliza mechi yao ya CAF ndo wakaenda wote, umeona vitu kama hivyo.
Wakaenda wote. Yes.
Tunaamini kwamba tuna kismart
Cha.
cha kwenda Ivory Coast.
Dalili ni nzuri kwa mahesabu yalivyo.
Tunaamini kismart. Nikitumia huu msamiati, ni sijui kama nyumbani wanaelewa kismart.
Sawa sawa.
Bahati naweza kusema.
Chani, bahati.
Chani ya kwanza tulienda kwa
Chani ya kwanza tulioenda Tanzania ilikuwa ni Ivory Coast.
Ivory Coast 2009.
Pengine
Na tulipita kwa huyo huyo Mganda.
huyu alikuwa kaka tu tukampiga.
Huyo huyo Mganda tulipiga nje ndani.
Aya, sawa. Na kombe la mataifa Afrika AFCON tumepita kwa huyo Uganda baada ya kumfunga hapa Benjamin Mkapa mabao 3.
Unaona sasa? Lakini sasa tuna mchezo wake mmoja hapa Uganda, mwingine na
Niger.
Niger.
Nigeria tunacheza hapa.
Niger.
Alafu tunaenda away kucheza na kina Riyad Mahrez Algeria.
Kama Simba vile.
Niger ndo tutoka nao moja moja, tulitoka nao sare
Yes.
Moja moja.
Sare.
kwao. Alafu hapa
Wakina Victoria na Adebayo wanakuja hapa.
kwa hiyo hapa ni kumchapa Niger
Yaani sisi babu tu qualify bila kumpigia hesabu mtu yeyote, bila kumwangalia tuki waki tuki waki.
na Uganda.
Sisi tuchukue sita za hapa tumeenda moja kwa moja.
Ewa.
Sababu tutakuwa na 10.
Na inawezekana. Tutakuwa na 10.
Tukisema itakuwa na 10. Sasa tuanze kupigia hesabu mchezo ule wa mwisho.
Inaweza kuwa changamoto. Yaani kama zilivyo Simba na Yanga zilivyofanya. Zilikuwa na michezo,
Lakini kwa mfano tukisema kwa mfano haya tumetetereka, yani ile unajua huwezi jua. Tumetetereka sare angalau mechi moja.
Tunamwangalia Niger atakuwa Niger kwanza matokeo yake atakuwaje?
Uganda. Niger atakavyocheza na
Niger kwa sababu anapindua na Algeria.
Anakwenda kucheza na Algeria.
Kama Algeria atashinda ama atafikisha point 12 atakuwa tayari amesha qualify. Niger anabaki na zile zile mbili.
Lazima ni Algeria
Na performance ya Algeria no doubt.
No doubt.
Kwa performance.
Lazima afike 12.
Kwa mpira aliocheza juzi Algeria, abadilike kwa Niger. Tunaweza kuna matokeo ya kusurprise yanaweza akatokea.
Kwani Algeria anaenda Nigeria au anaenda nani?
Juzi hajacheza
Mechi walioshinda 2-1 Algeria.
Juzi hajacheza vizuri Algeria kiukweli.
Juzi.
Mechi walioshinda Algeria 2-1, Niger alionyesha kiwango kizuri zaidi.
Okay.
Cheza vizuri sana.
Okay, hiyo ni tupo katika CAF FIFA date.
Ndio. Sahihi kabisa.
Unaona eh?
Sahihi.
Ulaya wanacheza nao mechi zao za qualifications.
Qualification. Na
Afrika na kule CONCACAF wanaendelea na kwa hiyo tupo katika wiki mbili,
wanaendelea na mechi zao.
Za kimataifa.
kwa hiyo ligi nyingi zimesimama sana. Kwa hiyo ndio maana na mjadala upo hapa sana. Wakati huo huo
Kuna mjadala mwingine pia.
kuna mjadala wa wachezaji wa Tanzania.
Wachezaji, yes, wa Tanzania.
Tuliangalia wiki iliyopita, tuliangalia wachezaji wa Tanzania ambao wanaondoka wa kimataifa.
Ndio hapo tukatuanzie walioitwa. Yes. Ukiachana wale wa Stars wale.
Tujumlishe. Tulipata wachezaji 14.
Tulipata wachezaji 10 plus, 14, 16 huko na kuendelea.
10 plus.
Wachezaji wale wanaocheza ligi ya Tanzania 36, 32.
Walienda kwenye timu za taifa.
Ukiachana na wa Stars.
Yaani wa timu zote 30 na kitu, 32.
32. Sawa, hao ni wa taifa. Okay, sawa. Sasa
Ukiachana na wa Stars.
Wachezaji 32. Yaani au ukiwatoa wachezaji wa kigeni wanaenda kuchezea timu zao
Ukiwatoa Stars. Wa Stars. Sasa ndio ulete ule
ambao wameitwa
ambao wameitwa kwenye timu zao 32.
wako 32. Si mbona tulipata 15?
15, 16 sijui.
32.
Okay, inawezekana research.
Kuna wachezaji wa timu zingine.
Sio mzee wa research, mzee wa research anaweza.
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa, tuendelee.
Waliocheza tukubaliane mpaka sasa, mpaka mechi za wiki hii ambayo ni jana, si ndio?
Mpaka jana. Mpaka jana. Jana kwanza. Baadhi ya wachezaji ambao pengine labda watu walikuwa wanawafuatilia wengi ambao nilimewaona mimi. Kwa mfano Senegal,
Mchezaji wa Afrika, mchezaji wa wetu wa Afrika alicheza Senegal. Wake Senegal walishinda 5.
Sako alikuwa sabu 5 na Msumbiji hakupata nafasi ya kucheza.
Miquissone wa zamani.
Miquissone ameingia. Aliingia kwenye timu nani ya Msumbiji. Congo Fiston Mayele ameingia, Henock Inonga hajacheza. Djigui Diarra hajapata nafasi ya kucheza, alikuwa sabu.
Banda kacheza.
Banda ameingia. Yaani jana nimeangalia mpaka jana sijawaona Burundi mpaka jana.
Banda. Wachezaji wangapi kwa Burundi?
Burundi watoe Burundi.
Burundi mimi naamini yule Mtiba amecheza.
Wamecheza jana, wamecheza leo?
Sijawaona Burundi. Burundi nafikiri wanacheza leo.
Anacheza leo.
Wamecheza leo.
Mpaka jana
Anacheza leo.
Burundi anacheza leo Burundi.
sijawaona, yaani mpaka jana. Wanacheza leo eh?
Basi
Ndio maana sijawaona.
Zambia bado mbakiza. Zambia hajamaliza.
Zambia amecheza, Chama hajacheza, alikuwa substitution, Kennedy Musonda hajavaa.
hamna hata.
Hao wote wawili hawajatumika.
Una maana gani hajavaa? Kwa maana kwamba yuko hata kwenye benchi.
Hakuna kwenye orodha
Haiko hata kwenye benchi.
Kwenye benchi
wachezaji wa benchi ambao nimewaangalia. Taifa gani lingine? Senegal Sakho hajacheza. Djigui Diarra hajacheza. Taifa gani lingine?
Uganda kacheza mtu.
Au
Au
Uganda ndo mchezaji pekee ambaye
kacheza Aucho.
dakika 90.
ameanza mpaka jana, ambaye ameanza kikosi cha kwanza, Khalid Aucho.
Na ambaye amecheza mpaka dakika 90.
Na ambaye amemaliza mechi mpaka jana. Taifa gani lingine?
Kongo Mayele alicheza.
Ndo nasema Mayele
Dakika 2.
aliingia lakini.
ameingia.
Dakika 2 na za nyongeza.
Henock Inonga hajacheza.
Ndio kacheza hiyo babu.
Ndio hivyo, dakika 2 na za nyongeza.
87.
Kwa hiyo tukifanya mpaka mechi za jana, wachezaji ambao wamecheza sio watano, watatu.
Kama watano hivi. Watatu.
Mmoja ameanza Khalid Aucho na ambaye anacheza dakika 90, but
Mayele.
Fiston Mayele ameingia pamoja na Peter Banda wameingia. Although wengine waliobakia wote hawajapata nafasi ya kutumika kwenye vikosi vyao, labda kwenye hizi mechi za
Watatu.
Marudiano.
marudiano.
Sasa sikiliza basi. Kififa na tunafuata wote FIFA. Ukikaa tu kwenye benchi umecheza. Na hata kama huyo mchezaji husika amekuwa ya kila kitu, yani benchi.
Sahihi kabisa.
Kila kitu benchi, lakini anajihesabia katika profile.
Inaongeza.
Nimeitwa, nimechezea.
Hakucheza hapana.
Sasa kwani ukiwa kwenye benchi si kama umecheza?
Kama
Ndio hivyo.
Hajacheza.
Wewe umesema kama huyo
Hajacheza huyo, ameitwa
Kama lakini
hajacheza huyo.
kwenye kuitwa timu ya taifa atakuwa ameitwa.
hujacheza.
Ameitwa ameishia benchi.
Ameitwa timu ya taifa lakini hajatumika.
Itaongeza thamani yako.
Ukivaa jezi umecheza.
Itaongeza thamani yako Philip. Kwamba umeitwa national team na ulikuwepo kwenye orodha ya wachezaji 20 ambao wamevaa kwenye mchezo husika. Bahati mbaya hukupata hata dakika moja ya kucheza.
Au kupata nafasi ya kuanza.
Okay, kwa hiyo ameitwa.
Ngoja tujifunze kitu kidogo.
Ameitwa
Hivi mimi mfano na nimeitwa, si ndio?
timu ya taifa.
Nikaenda nikavaa nikakaa kwenye benchi. Nahesabika nimecheza au sijacheza?
Ngoja nikupe na mfano mwingine. Kwa mfano hapo hapo kwa Nkini. Si ndio?
Ndio.
Kwa mfano bonus imetoka. Si ndio Nkini? Utagaiwa ugaiwiwi?
Utagaiwa.
Tagaiwa.
Lakini kila timu ina sheria zake.
Ngoja basi. Ngoja basi.
Tunangoja Philip, tunangoja.
Kwa hiyo basi kama ni bonus, si wanagaiwa wote watu poa.
Kila timu na sheria zake.
Ngoja basi. Kwa mfano kama kuna timu moja hapa
wanapata hivi hapa, sabu hapa, wale ambao walikuwa hapa.
walocheza waliokuwa benchi
Umeelewa?
Kwa hiyo sasa kwa hiyo kuna utaratibu
Anayekaa kwenye benchi ni bora kuliko alokaa jukwani. Tukubaliane kwenye hilo. Sawa.
Na huo
Hiyo
kwenye mpango
mpango wa timu
Tukubaliane kwenye hilo.
wa bonus.
tuseme, kwenye hiyo mpango
Sababu kwanza
Kwenye mpango wa bonus.
hata mahitaji ya mechi tuseme labda
Ni kweli.
Aha.
Kuna nafasi.
mechi imemhitaji zaidi, ana nafasi zaidi ya yule ambaye yuko jukwani muda wote.
Kwa sababu aliyekaa benchi ni mchezaji wa baadaye na anaweza kuingia.
Na ndio maana kuna hizi zamani kwa na hizi kesi, sio mchezaji, sio labda mchezaji sio kacheza timu mbili, sio huku mbona hajacheza alikuwa sub. Tunakwambia kitendo cha kukaa tu kwenye ile orodha ya wachezaji labda 20 au
Tayari.
tayari
18, ina maana tayari huyo amehusika kwenye mchezo. Lakini ukiingia ndani kabisa kusema kwamba mimi Philip Nkini nimeitwa timu ya taifa, sawa umeitwa na nimecheza, watu wanaenda kuangalia dakika zote 90 hujapia, umechezaje bwana, nilishia benchi. Ah, hiyo hapana kaka.
Sasa hapo kigezo kingine kinachofuata hapo, kwa mfano mtu akitaka statistics data
Inaweza kumsaidia sasa hapo.
inamsaidiaje mtu yule anaitwa mtu
Alota national team value inaongeza kubwa.
Kuitwa tu ni nani, ni CV kubwa.
kuitwa sawa, unaitwa, lakini kucheza
Kucheza ni issue nyingine
Yaani kucheza ile na kuongezea zaidi
ni issue
hiyo.
sasa.
nyingine. Ni issue nyingine.
Lakini kitendo cha kuita bwana mechi ya Beli national team wa Tanzania kwenye orodha ya wachezaji 20. Sisi tulikuwa tunaona hapa wachezaji wanapata madili, unaulizwa huyu bwana tunataka tumsaidie vipi, alikuwepo kwenye ile AFCON ile ya kina Samatta? Mtu anarudi kule anamwangalia Rashidi Mandawa, Rashidi alikuwepo, bwana huyu alikuwepo AFCON, huyu mchezaji.
Kwa tuanze sasa kwa mfano kidata kwa wachezaji wetu waliocheza nje. Mayele kacheza dakika 2, si ndio?
Ana zile za nyongeza tufanye 5.
Dakika 2. Tuende kwa 90.
Si ndio? Tuseme kuna zile za nyongeza au zile hazipo?
kama tano.
90 pamoja na zile za nyongeza, si ndio jumla zote 90.
Kuna 3 zile
Sijakamilika.
zimekamilika.
Kwa
Kwa maana kwamba kimpira wa miguu dakika 90 hazijakamilika.
Ana
Ndio
hazijakamilika, yes.
5.
maana kuna za kuongeza.
Yaani ukiingia pale kwenye stacks zake, Fiston Mayele ameitwa national team pale kwenye minute pale utakuta kuna 5.
Plus lazima iwe plus pale.
Dakika 2.
Lazima uweke plus.
Lazima uweke plus ni
Lazima
Lazima uweke plus, lakini
Nyongeza.
uweke plus.
anahesabika dakika 2.
Amecheza dakika 2.
dakika 2. Ati imewekwa pale. 2 plus 3 zimewekwa pale.
Sawa. Lakini huwezi kuandika kwenye data hivyo.
Kwenye data unaziweka 2.
Unaandika kwa nini usiandike?
Kwenye data Tobi unaziweka 2.
Na zile mbili vipi? Dakika 2.
Si ndio nasemaje?
Kwenye data yani zinahesabiwa kwenye caps za national team anahesabika anacheza
Si tu. Kuna zile caps.
Dakika 2.
dakika 2.
Dakika 2.
Zile minutes zile za nyongeza zile.
Zile za extra zile
Yaani 5.
Zile nyongeza wazi.
Aya 2, ya sawa.
Sababu zile sehemu ya mchezo.
2.
Aya 2 sawa.
Ndio. Yule banda.
Lakini hapa hatutendei haki. Unaweza kwa 90 si zipo nazo zile.
Sasa ndio ilivyo.
Kule 90 ndio maana dakika wanazoongeza mpira umetoka nje, mtu kajiangusha, mtu sikaumia, ndio zile maana yake ndio anaongeza, ndio wakati mwingine zinaongezeka hadi 10 kutokana na matukio watu wametaka kupigana, kwa mpira umesimama dakika nyingi.
Si ndio nyongeza Tobi. Kama zile za World Cup zilikuwa zafika dakika 10.
Unaona? Unaona?
Yule nani kaingia muda gani yule?
Atendea nani?
Banda.
Banda ameingia dakika 47.
Ya kipindi baada ya mapumziko.
Kibe kipindi cha pili mwanzoni tu.
Kwa hiyo naye ana data nyingi.
Pale 47 kwenda 90, yes, ana muda mwingi.
Ana muda mwingi. Aucho dakika 90 tumechukulia hivyo, sio?
Aucho dakika 90.
Ndio hao watatu, sio?
Hakuna.
Kwa mchezaji alikuwepo, tunakubaliana alikuwepo benchi
Bench wapo Diarra alikuwepo.
wa Senegal. Na yule wa Senegal
Senegal Pape Sakho alikuwepo.
alikuwepo benchi
Na wiki hii trend video yake hapa.
Bangala alikuwepo.
ya kucheza dance na Amani akampost.
Cheza dance Sakho maana imempost trend vizuri kabisa.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba tumemaliza ngo ya kwanza ya FIFA Date ya kipindi hiki cha wiki hii.
Imeshamalizika. Ndio.
Tunakwenda kipindi cha pili.
Ndio.
Kuna mechi zingine zinaishia leo.
Mechi zinazoishia leo ambazo ni chache.
Zinachezwa leo. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tutazidiscuss wakati tulikuwa tunaelekea katika nani Jumanne.
Maana sahihi.
Lakini babu, kuna surprise unajua, yani kuna matokeo ambayo yamekuwa kushangaza sana katika siku ya jana na juzi.
Jumanne ya
Yaani Nigeria anapoteza nyumbani na Guinea Bissau, Kameruni anasawazisha dakika za jioni na Namibia,
Nigeria bwana, kweli bwana, Angola dakika za jioni anapata ushindi.
Sahihi.
Mauritania nani hawa Madagascar anapotea nyumbani 3-0 na Afrika ya
Ghana dakika za jioni. Yes.
Yani havieleweki kabisa.
Kati. Algeria mwenyewe ameomba Mungu kwa Niger.
Niger 2-1.
Lakini pia kitu cha kushangaza zaidi, timu za taifa 22 hazitotumia viwanja vyao vya nyumbani.
Umeona mzee wa research
Yaani 22 zitacheza ugenini, yani viwanja vyao havikidhi viwango.
kwa mechi zijazo ya pili
So ni kitu ambacho Afrika inatakiwa tujitafakari sana.
Na hasa kwa Tanzania.
Yaani kwa mfano kama sisi Tanzania, maana yake tunatakiwa tuulinde sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sababu yani sasa hivi FIFA wameseti standard ya juu sana viwango kwa viwanja kutumika kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo mataifa 22 kati ya 54 wanachama wa CAF viwanja vyao havikidhi kutumika kwa mechi za kimataifa.
umeanza kuhesabia hii wiki hiyo.
Yaani kuanzia wiki hii, yani timu nyingi, kwa sababu kama kuna timu zitachezea Morocco. Morocco watahost mechi timu 7 tofauti. Yaani timu 7 zinaenda mechi zao wanachezea Morocco. Hawa kina Uganda nao wanachezea Misri. Namibia anachezea South Africa.
Morocco viwanja vyao vina uwezo wa kuandaa kombe la dunia.
Na ndio maana wameomba, yani wanaomba ni timu ambayo
Yani kabisa kabisa kabisa. Na vyote vipo katika standard ile nzuri.
standard nzuri
Anayefuata hapo kuandaa kombe la dunia Afrika Kusini,
ambayo tayari ameshaandaa 2010.
ambayo tayari ameshaandaa. Tanzania tuna kichache hicho tukilinde sawa, lakini kwa Afrika ni hao wawili.
Ipi Egypt hawawezi?
Egypt labda kwa ushirikiano,
Algeria?
ndio hivyo, labda Egypt na Algeria.
Yaani Morocco Morocco lakini ndio lengo lake kwa
Morocco peke yake ni giant.
Anaweza, yes, anaweza.
Giant peke yake, yani kwamba mimi nchi hii Morocco kivyangu vyangu anaweza.
Sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi kabisa. Nanda.
yaani
Afrika Kusini kivyangu vyangu tayari tumeona na anaweza.
Ameweza.
Lakini utasikia mataifa mengine yote, Ivory Coast sasa hivi ndio wanaboresha sijui nini, umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo viwanja, kuna tatizo la viwanja.
Afrika tujikite kwenye miundombinu ya viwanja.
Tuna tatizo la viwanja.
unajua Philip, kwa nini nimesema Tanzania tujinani? Kwa sababu hapa katikati kulikuwa malalamiko mengi kuhusiana na uwanja wetu wa taifa. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo serikali na wale wasimamizi wa uwanja wanabidi waonyeshe kweli kurekebisha yale mazingira ya ule uwanja. Kwenye kiwanja chenyewe na hata kwenye huko majukwaa wanapokaa mashabiki. Lazima mazingira haya yaboreshwe ili kiwe na hadhi ile ambayo inayotakiwa viwanja. La sivyo utakuta mechi yetu hapa tunataka na Niger tucheze hapa tushinde, tutapelekwa South Africa au tutapelekwa Morocco, afu itakuwa wote tuko ugenini, kwa hiyo inakuwa nani changamoto. Kwa hiyo lazima jitihada zifanywe katika kuutunza ule uwanja na michezo inayochezwa pale ikiwezekana wakati mwingine ipungue ili kufanya ule uwanja uwe bora zaidi kwa ajili ya matumizi ya mechi za kimataifa.
Ni kweli.
Mimi
Ni kweli.
Lakini sasa hivi si zinatumika
Naam.
nafikiri Kinga yuko sahihi, lakini ninachokiona mimi cha msingi zaidi ni kutafuta tuwe na viwanja vingine angalau viwili au vitatu ukiachana na uwanja wa Taifa.
tu michuano ya kimataifa.
Yaani tunaweza tukaboresha viwanja vingine au tukajenga uwanja mwingine. Huu matumizi yake, mfano ukiangalia Simba na Yanga zote zimefuzu kwenye michuano ya kimataifa. Ni lazima utatumika zaidi kwa sababu ndio uwanja pekee ambao unaweza ukatumika sana ukiacha Azam Complex.
Kwa hiyo lazima utunzwe.
Kwa hiyo lazima sisi tuangalie njia mbadala ya kutafuta viwanja vingine. Tengeneze kiwanja kingine bora au tuboreshe uwanja mwingine ambao utafikia kwenye hadhi kama ule pale.
Hivi nilisikia
Nao Simba na Yanga nao kila siku wao.
afu
Wao sisi umesikia sikia.
nimesikia Dodoma sijui
Tangu wewe unaanza ngoja kwanza babu, kabla tujafika huko. Babu, tangu unaanza kuripoti.
Kaunda.
Haya. Huko kiko wapi tukaona? Mechi zinachezwa lini?
Zamani pale Kaunda watu wanacheza mechi pale.
Zamani hiyo mwaka gani babu kweli?
70.
Kweli mechi ya ligi ikachezwe pale?
Sasa
Babu, acha tu.
Haya. Ngoja babu, kweli mechi ya ligi ikachezwe boko kule? Basi kama vipi? Washirikiane.
Boko kwani Boko hakufai?
Hauwezi kucheza mechi ya ligi babu.
Tuweka jukwaa moja.
Haiwezekani. Yaani babu kama vipi? Umesikia babu Filipo? Watafute mdhamini mmoja.
Wa majukwaa, kujenga majukwaa.
Watafute tu mdhamini mmoja. Wakae pamoja. Ya bwana sisi labda kila mtu peke yake labda imeshindikana. Tutengeneze wa kwetu mmoja, wao wanatumia.
Aya, sawa. Tuna mambo mengi.
Kama ita nani?
Tuna Ramadhani Cup pia ipo na mechi ya marejeano, na wiki hii niliona
Maafisa habari, viongozi wa serikali, viongozi wa clubs.
Maafisa habari hivi zimepatikana tiketi ngapi?
Ni
Elfu ngapi?
10,000
zaidi ya
10,000.
kwa mujibu wa wizara, tiketi 10,000 yani zilizochangwa tiketi 10,000 kwa mujibu wa
tiketi 10,000, 10,000 na paka nani?
Tiketi 10,000.
wizara. Yeah.
Kwa mujibu nakumbuka pia Ahmed alizungumza 10,000 plus mpaka juzi wakati anafanya ile hamasa ya kuhamasisha watu kununua tiketi.
Okay. Tuwasikize watu wa Ramadhani Cup. Unajua Ramadhani tupo kwenye leo chungu cha tatu.
Ndio. Cha tatu.
Na kuna kuaga na mashindano
Ramadhani Cup. Na mazuri.
na mazuri yana mvutano fulani hivi ya ushindani.
Yes. Wewe una timu unayo?
Yaani kama Azam
Ramadhani Cup pale kuna timu ambayo labda hii timu yangu nataka nikaiangalie au ni timu?
hapana. Sina timu.
Sawa. Mashindano mazuri, ukipata muda pita pale, vijana wana vipaji utawakuta pale. Lakini kuna timu moja pale natafuta CEO, nataka jibu una fit ninavyokuona, una kitu unaweza ukafaa kwa hiyo timu hiyo.
Haya basi tusikilize wanazungumza nini Ramadhani Cup, alafu tutarejea. Tukirejea tutakuwa na Ahmed Ali, atakuwa yuko hapa, tunazungumzia amsha amsha mechi ya Jumanne, si ndio?
Na ijulikane kabisa ni Stars tu. Na usianze tena mambo yako sio ya
Ni Stars tu, hakuna mambo ya
Hata si Jumamosi anaenda nani?
hamna.
Anaenda Algeria, anaweza akazungumzia.
Morocco.
Stars. Stars.
Tupate tusikize nini alafu atakuwepo hapa Ahmed Ali.
Hivyo kwa sababu kuu tatu za msingi. Cha kwanza, Ramadhani watu wanakuwa hawana shughuli nyingi za kufanya ukiachana na ibada. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuweza kukutana na watu, kutengeneza mahusiano mazuri, lakini ni muda pia ambao wa kuweza kutengeneza afya. Kwa hiyo hiyo ni sababu kuu ya msingi ambayo tumeweza kuchukua. Lakini la pili pia ni kwa ajili ya kutoa burudani, na wanaocheza wengi ni vijana, pia wanaweza wakapata fursa ya kuweza kucheza timu kubwa. Kwa hiyo tukasema sasa this time tuweze kuwekeza kwenye Ramadhani. La tatu ni kuweka uwiano wa haya mashindano. Niwe muwazi tu na mkweli, this time nimesema tunataka mechi ziwe very fair play. Silent Ocean ibaki kama washiriki wa mashindano na wacheze timu, lakini endapo basi itaweza kufungwa ikiwa katika stage ya kwanza itatoka. Kwa hiyo hakuna, tunasema hakuna makando kando ya aina yoyote ambayo yanaweza kusababishwa. Kwa hiyo timu zitachezeshwa very fair play na watu watakuwa wanaona haki ikiwa inatendeka katika mashindano haya, kwa sababu siko tayari mashindano haya yaweze kuharibiwa na mtu aina yoyote.
Kwa kwanza kabisa nianze kuwashukuru watu wa Azam. Of course tusingeweza kufika hapa tulipofika kama tusingekuwa na ushirikiano huu. Mmekuwa bega kwa bega toka hatua za awali kabisa. Kwa hiyo tumesema Silent Ocean tumeingia mwaka huu kwa sababu tunataka tubadilishe kwanza kule tulipotoka. Walikuwa wanafanya vizuri, lakini tunataka kufanya vizuri zaidi. Kingine kikubwa ambacho tunakifanya kwenye Ramadhan Cup pamoja na burudani na mahusiano ni kutengeneza mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo ni mashindano ambayo of course yanashirikisha kada zote.
Okay, mashindano draw imefanyika juzi na tutawaletea uondo huu wa mashindano ya Ramadhani Cup.
Mimi nitakuwepo baba.
Kwenye hiyo timu, kwenye timu gani?
Au Ramadhani Cup? Mimi mashindano.
Upo.
Mimi nipo nikiwa kazini nitakuwepo, nikiwa sipo kazini nitakuwepo.
Haya basi twende kwa Ali Bakari kabla ya medali kuingia, twende kwa Ali Bakari tuweze kuzungumza naye. Vipi Ali, kuna nini kipya wakati tukimsubiri Ali? Mimi dukuduku langu magazeti yale ya michezo mbona hayajaandika kuhusiana na Taifa Stars
Kwa ukubwa.
Kwa ukubwa, yani tunachokizungumza kwa ukubwa
Labda kama alivyofanya Uhuru, pengine Mwananchi
kwamba Uhuru ameandika, tunaona kabisa hapa kweli story hapa ni kweli Stars noma, tunaona kabisa. Na jana mechi imeisha mapema kabisa, imeisha saa
saa 1 kasoro hivi.
2.
No, Messi saa 11. Koko ni saa 1 kasoro hivi.
Abel vipi?
Safi.
Nkini kweli, nkini kweli. Nkini kweli.
Magazeti yameandika kwenye level yake.
Tumebaki kwenye champion, angalia champion.
Angalia magazeti hayo.
Hapa ingekuwa Taifa Stars. Tuko kwenye FIFA date Taifa Stars. Lakini kiduchu kama alivyosema Charles.
Sasa unajua mashabiki wasomaji wetu wengi wanapenda timu zao kuliko timu ya taifa. Kwa hiyo na watu wanaangalia soko langu kesho nitauzaje.
Lakini kuna story moja ukiachana na hiyo ya Stars. Kuna story iko back page ya Mwananchi. Nimeiona hapo mliposhika hilo back page
Wananchi.
Yeah.
Mwananchi hapo.
Frank Komba.
Hiyo ya Frank Komba. Nafikiri ni story nzuri pia, na wakati mwingine huwa tunawasemaga sana. Kwa hiyo akipata nafasi kama hizo.
Aula CAF.
Huyu mimi nafikiri hata sio story mpya huyu. Frank Komba
Sawa.
ni mtu ambaye inabidi tumpe hongera kwa kile ambacho anakifanya.
Aula CAF kwa vipi? Maanake tunamwona anakopa mwamuzi wa pembeni sana CAF.
Tumpe hongera kwa kile ambacho anakifanya kwa sababu
Ndio maana nikawa nasema hivyo. Yaani anastahili pongezi zake kwa kweli.
Frenki, yes kabisa.
Kwani hapo sijasoma kwa undani ndani
Amepata nafasi. Kuna mmoja ya mchezo timu fulani kutoka fulani fulani atakuwa line 2.
wa kuchezesha. Sasa hiyo sasa si ndio kama kawaida.
Sasa sio kama
Kama
Hawapati nafasi wengi babu.
kawaida, kwa sababu msimu huu tumewasema sana makunja, hakuna refa wa Tanzania akachezesha.
Hapo
msimu huu
Anapata nafasi mtakiwa tumpongeze tu kwa kweli.
ukisema uangalie kwa
Frenki bana.
Hata za club.
upande wa biashara Philip, ukisema uangalie kwa upande wa biashara, mfano magazeti ya sports kama
Anafanyaje?
Mwana Sport na Champion, labda useme kama unamzungumzia mchezaji mmoja mmoja, ndio story inaweza ikatoka ligi.
Okay. Hii ya Frank Komba ni kama vile kama kwamba anasimamia mchezo huu Clifford Ndimbo. Anaenda amepata, umeshaziona zile yule nani wa bodi hivyo Kizuguto, wiki hii anasafiri anakwenda kule, nani wako kama watano hivi, umeona eh?
Wacha kusemaje?
Basi hapo elewa.
Sasa ndio hivyo sasa, kila wiki kuna mechi, kama kuna klabu timu za taifa, yani ndio kama Komba, yani tumebarikiwa.
Sahihi. Yaani Komba mimi very superb yani. Kwanza
Unajua ukiona Watanzania wenzako kwa mfano wanaenda kusimamia mechi, tumefanya vizuri, tunaaminika
na sio mchezo bana.
Alafu wanasimamia mechi kubwa, yani mechi
Kubwa sana.
mechi.
zile kubwa kubwa ndio wanazopewa.
Kwa mfano Kizuguto alikopo juzi wapi?
Mamelodi Ahli.
Mechi kubwa ile.
Kasano akapewa Al Hilal na Mamelodi.
Kumbe unawafahamu. Asante. Twende kwa Ali Bakari. Ali, vipi huko mtaani kukoje? Ni wakati naingia mvua itaka kunyesha. Vipi?
Naam, asante sana Filipo Cyprian. Hakika hapa eneo la Mabibo sokoni hali ni nzuri sana, pamoja na kwamba nje huku kuna mawingu mawingu ya hapa na pale. Unajua tumeingia katika miezi ya masika hii, lakini hapa Mabibo hali ni nzuri, pameamka vizuri kabisa, na kama kawaida ilivyo ya hapa watu huwa asubuhi wanasogea katika kibanda hichi cha magazeti kuchungulia yale ambayo yamechomoza, na hasa ni magazeti ya michezo ambayo sisi ndiyo dhamira yetu kuyafata hapa. Kwa hivyo watu wapo hapa. Inafahamika ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania jana ilikuwa katika majukumu ya michezo ile ya kufuzu AFCON, na kwa uzuri kabisa ya kwamba timu yetu imeshinda goli 1-0 dhidi ya Uganda, timu ambayo inakuwa inaaminika ya kwamba huwa wakati mwingine huwa inatupa changamoto katika mechi zetu, lakini jana tumewatungua goli 1-0 dakika ya 68, Simon Msuva akipokea mpira kutoka kwa Dickson Job, ambaye Dickson Job alipokea mpira kutoka kwa Mzamiru Yassin na kupachika bao ambalo kwa hakika Watanzania tumeamka na nguvu sana. Sasa kwa uchache kidogo tuchungulie magazeti yameandika nini kuhusiana na mambo ya michezo, tukianza na gazeti la Champion wakizungumzia habari kuhusiana na mchezo huo. Kwanza wameweka matokeo hapa ambapo Taifa Stars imeshinda goli 1-0 dhidi ya Uganda, lakini pili wakasema Waganda wamelowa, Stars wafanya balaa, Msuva afunga la kideoni. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zipo katika gazeti la Champion, na habari zingine ni kuhusiana na Simba na Yanga, lakini pia gazeti la Mwanaspoti na lenyewe limeandika hapa habari wakiweka kwanza msimamo wa kundi F ambalo Taifa Stars ndio ipo humo. Unaweza ukaona hapo wanayoongoza ni Algeria na pointi 9 na Taifa Stars ni ya pili kwa maana ya Tanzania hiyo ikiwa na pointi 4. Hii unaweza ukaiona hapa, na wameandika hapa kwa Mkapa na kwa Mkapa tena. Inafahamika ya kwamba mchezo huu utarudiwa tena Mnamo tarehe 28 itakuwa siku ya Jumanne katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari kuna hamasa nyingi ama kampeni nyingi zimeanza, na mpaka sasa hivi kuna takriban zaidi ya tiketi 10,000, zaidi ya tiketi 10,000 ambazo zimeshanunuliwa ni kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki kwenda kuipa nguvu timu ya taifa hapo Jumanne, kuhakikisha tunawachapa tena hawa Waganda. Lakini sio hivyo tu, jana serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa wametangaza taarifa kutoka kwa rais ya kwamba rais ameahidi milioni 10 kuanzia tarehe 28 kwa kila goli ambalo Taifa Stars italipata. Rais ameyafanya hayo kwa timu za Simba na Yanga, sasa anaelekea katika timu ya taifa. Sasa tuzungumze na mashabiki ambao wapo hapa, wanazungumziaje kwanza mchezo wa jana, lakini pili kuelekea katika mchezo wa tarehe 28. Bwana sogea bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Karim Ngozoma.
Bwana, jana Taifa Stars wameichapa Uganda kule Misri katika dimba lile la Suez Canal. Mchezo kwanza wewe uliutazamaje?
Mimi binafsi nafurahishwa sana na mapinduzi ya soka kuhusu Mama Samia. Kwanza Mama Samia kitu alichokifanya kwenye mpira, mpira unaendeshwa na bonus. Yaani bonus ya mchezaji ndio inamfanya kucheza mpira, lakini sio mshahara. Yeye anachoamini kwamba kila mechi inakuwa na umuhimu tofauti na mechi zinazofuata. Mechi kama ya jana Mama Samia aliangalia, aliona mechi muhimu kwa sababu mechi ambayo inaweza kutupa matokeo. Na kweli ameweka hadi milioni 500, na jana nimesikia msemaji tena kaongeza kila goli milioni 10. Kwa lazima tuipate hiyo hela. Kwanza sio ukiachana na mpira vile vile tuna shida ya hela. Kwa hiyo mchezaji anakuwa anacheza kwamba anapata vitu vyote, anatambulika na mfuko vile vile unatuna. Kwa hiyo niliyategemea hasa hasa na huyu mwalimu ambaye Mama Samia pia amejitolea kumlipa huyu mwalimu. Vitu hivi vilifanyikaga na Jakaya Kikwete vikapotea, lakini sasa hivi Mama Samia amevirudisha. Tunashukuru na tutafika mbali.
Sasa kuelekea katika mchezo wa tarehe 28 na hawa hawa Waganda katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwanza kama Mtanzania unawaambia aje Watanzania wenzako katika kuelekea katika hiyo mchezo huo?
Mimi na wa Tanzania tusiishi kwa mazoea, kwa sababu walio wengi wanaamini Uganda sisi kimatokeo huwa yeye anakuwa juu sana kwenye kutufunga, na wengi wanaamini hivyo, lakini tuamini kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, mpira unabadilika. Jana umeona vijana wengi wametoka Ulaya wamecheza mpira, unaona Waganda bado wana mambo yale yale ya kale, kina Oki tulishawasahau sisi kwa watoto tunasoma shule za msingi. Kwa hiyo timu yetu imebadilika, na wasi tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Naamini kiingilio kitakuwa sahihi sana, hata kama maisha magumu mwezi Ramadhani huu, lakini kiingilio kitakuwa sahihi sana kwa sababu serikali pendwa, serikali sikivu na inasikiliza na inajua Watanzania wanapitia kwenye changamoto gani za kimaisha. Kwa hiyo kiingilio kitakuwa rahisi sana, sitegemei kuwa kikubwa.
Sawa. Bana, hebu ngoja tuzungumze na wengine hapa. Jamaa wapo wengi hapa. Bana, nani hapa yupo tayari mwingine kuzungumza? Bana, hebu sogea, sogea hapa bwana. Sogea hapa bwana. Sogea hapa. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bakari Abdi.
Taifa Stars jana goli 1-0 dhidi ya Uganda. Wewe kwanza umeyapokeaje matokeo hayo?
Matokeo haya kwa Tanzania wote nafikiri hakuna Mtanzania asiyopenda matokeo mazuri. Kwa mimi binafsi matokeo haya nimeyapokea vizuri sana. Naipongeza timu yangu, napongeza wachezaji walio wajituma sana kwa kujitolea, kwa kutoa jasho na damu, wametetea taifa. Kwa hiyo tunashukuru sana, ila tu tusiishie sasa kwa jana tu. Inabidi tujipange zaidi na zaidi, wachezaji, mashabiki wote tuungane kwa tuwe kitu kimoja, tuje tuwanyamazishe tena hapa. Tukishinda game hii hapa, nafikiri tushamaliza kazi.
Ahadi ya rais ya kwamba milioni 10 kwa kila goli litakalofungwa kuanzia tarehe 28 na michezo inayosalia, unaizungumziaje?
Bonasi ya rais aliyotoa nafikiri ni donge nono, na liwe ni chachu liendelee zaidi na zaidi, ili timu yetu ifike stage hata sisi tuwe wazungumzaji na sisi tuifika sehemu fulani, kwa sababu siku zote huwa tunajibeza sisi wenyewe, alafu tunajiangusha sisi wenyewe. Kwa mama akajitolea, tunampongeza, aendelee na moyo huo huo kuipa kampani timu ya taifa. Nafikiri tutafika sehemu tunayohitaji.
Umezungumza vizuri sana. Bwana, ngoja tumfuate ndugu yetu hapa. Muda mwingi anatabasamu. Hebu ngoja nizungumze na ndugu yangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi mwanangu, kama kawaida.
Tabasamu kubwa ni ushindi huo dhidi ya Uganda.
Ushindi wa jana kumpiga Uganda si kazi ndogo.
Jezi gani?
Kwanza mchezo kwanza wewe uliutazamaje?
Mchezo tuko vizuri,
Wakati tunaelekea katika mchezo huu ulikuwa na matumaini ya kushinda?
Ndio, kwa sababu tunajiamini na hali tunayo na uwezo tunao. Sisi ni Tanzania, uangalie promo kwanza hata ya ligi yetu. Ligi imekuwa na ndio maana hata timu yetu ya taifa imekuwa. Naona na hata Azam vile vile mnatuwakilisha vizuri. Kwenye hilo tunashukuru.
Bana, wewe unawaambia nini wale ambao walikuwa wana wasiwasi na kikosi na nini na nini, lakini mwisho wa siku sisi tumeshinda tena kwa kishindo vizuri kabisa?
Pressure watoe, pressure watoe. Hii ni Tanzania na mpira tunao. Uwezo tunao kama nilivyosema mara ya kwanza. Uwezo tunao, jitihada zote tutafanya.
Tunaenda Afcon, tutapambana kwa kila hali.
Hebu rudia tena, tunaenda wapi?
Afcon tunaenda kupambana tena kwa kila hali. Yeah.
Tarehe 28.
Tarehe 28 uhakika anakufa mtu.
Unakwenda uwanjani?
Naenda, anakufa mtu.
Hebu toa wito kwa Watanzania kwenda
Tanzania tulioko nyumbani na tulioko tujae uwanjani, sio kuangalia kwenye vibanda umiza. Tufike uwanjani tuangalie mpira, tuangalie burudani. Timu tunayo, tujiamini.
Timu Ah, bwana wewe.
tunayo, tujiamini. Mama kaka mzigo milioni 10 si mchezo wewe.
Bwana wewe. Basi hebu ngoja ndugu yangu hapa naona anatazama shati hapa. Hebu tusogee kwanza. Sogea huko shekhe, sogea huko nyumbani wakuone vizuri. Somo kwanza imepanda?
Kama kawaida.
Imepanda eh?
Kama kawaida.
Bwana, matokeo ya jana kwanza umeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri, amenifurahisha.
Umefurahi kabisa.
Sana sana.
Sasa tunaelekea tarehe 20.
Asante Ali Bakari, asante sana. Kitita kweli kimetoka, si ndio eh? Milioni 10
Hiyo milioni 10 baada
ya nani? Baada ya kupata goli.
Babu yeye ambao unahitaji sana.
Kwani ndogo? Milioni 10, milioni 500.
500.
Tuna kismati. Hapo kismati tunaelekea Ivory Coast.
Sahihi. Ivory Coast. Sahihi.
Haya, naye Ahmed Ally. Ahmed Ally juzi, karibu bwana Ahmed.
Asante sana.
Juzi bwana nilikaa kati nafuatilia ule mjadala ule.
Ndio, mama afisa habari. Kila mtu kaonesha nguvu yake pale.
Nikimwangalia Ibwe, nikimwangalia mwanangu Ibwe, nikimwangalia mwanangu Kamwe, nikimwangalia mwanangu Ahmed Ally. Ahmed Ally si unajua na ile
Alikuwa busy kuandika.
Alikuwa busy kweli.
Aligeuka katibu.
Lakini alipata nguvu pale waziri mkuu.
Hiyo silaha yake.
Ilikuwa silaha yake ya mwisho. Nye leteni tu nye. Uko vipi huko? Bwana tumefika ngapi? Tiketi ngapi zimefika? Mpaka leo.
Tiketi kwa sababu zoezi alikuendelea, lakini kwa siku ile tulikusanya tiketi 10,500. Tiketi 10,500, yes.
10,500.
Ukiziweka kwenye 3,000 za mzunguko ni kama milioni 32 hivi. Ukiweka na 1,000 N-card ni kama milioni 42 hivi. Kwa hiyo zoezi lilikuwa na mafanikio makubwa kwa siku ya kwanza, lakini tutalirudia tena siku ya Jumatatu. Tutafanya zoezi kama lile tena kwa ajili ya kuhamasisha zaidi Watanzania kuwanunulia tiketi wale ambao wana nia na dhamira ya kwenda uwanjani lakini hawana huo uwezo. Kwa hiyo wale ambao wamejaliwa wanawasaidia wale wengi ambao hawako sawasawa. Lengo letu ni kuiona Benjamin Mkapa inafurika, inajaa, tunatimiza azma yetu.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa mfano mimi hapa na tiketi 5 mimi naweza nikawapa tu bwana wapewe mashabiki, si ndio? Lakini siendi.
Yes. Yeah.
Lakini siendi uwanjani.
Yes.
Sasa hivi vinoge nayo uwepo.
Sasa ndugu yangu. Tiketi 5, watu watano.
Sawa.
Yeah,
Kwa nini nyie si mnataka tiketi?
Yes, na hao ndio wengi zaidi kwamba yeye amebanwa pengine ama hayuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nafasi yake anawanunulia wengine tiketi. Kwa hiyo tunawapokea watu kama hao.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameongezeka hapo. Kwa mfano inawezekana wakasema kwamba akapiga simu Bana, mimi Ahmed Ally naitwa John, sitakuwepo uwanjani lakini tiketi yangu nakupa.
Yep.
Inakubalika.
Inakubalika. Na kuweka sawa, hii ni kwa kila Mtanzania ambaye anahitaji kufanya hivyo. Mtu asije kafikiri kwamba ni kwa viongozi tu, kwa sababu kashaona kuna viongozi wamepiga simu au wamepigiwa simu, ama ni kwa matajiri tu pengine wafanya biashara maarufu. Hii ni kwa mtu yoyote ambaye anaguswa kwa namna moja ama nyingine kuisaidia Tanzania, kuisaidia Stars kwenda AFCON.
Hebu tujaribu kupiga mahesabu ya haraka haraka. Tiketi ya chini kabisa shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Kwa hiyo inawezekana kabisa uwanja ukajaa.
Ya, inawezekana kama tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Filipo, Tobi pamoja na wengine wote, kila mmoja akiunganisha nguvu kujaza Benjamin Mkapa Jumanne saa 1 mwezi wa Ramadhani ni ngumu kidogo.
Kwaresma.
Lakini yes, Kwaresma, lakini kama tukiunganisha nguvu kila mmoja akatimiza wajibu wake, mimi naamini Benjamin Mkapa itajaa no matter what.
Spika vipo.
Ya, kispika cha Stars kitapiga. Yes, siku ya Tutawaambia maeneo, lakini lazima
Wapi, maeneo gani? Kabla Jumanne.
Ina maana kuna kesho, leo,
Kabla Jumanne. Yes.
Na leo
kesho na Jumatatu.
Jumatatu sana sana tutakipiga kispika cha Stars. Kwa hiyo watu wajiandae nacho.
sasa kispika atakipiga yeye wote watatu. Atakipiga yeye wote watatu
Wale wanapiga kwa simu.
kwa simu.
Au?
Sawa, it's okay, lakini iwe tu njia ya kuhamasisha watu wajitokeze uwanjani.
Lakini kama Jumanne vile amedali, sawa, sawa basi nimeishia hapo hapo. Nimeishia hapo. Tunataka jambo la kitaifa liwe la kwanza.
Sawa, matokeo ya jana yameongeza pengine yamerahisisha shughuli ya hamasa kwa kiasi gani, au yameongeza morali kwa kiasi gani hasa kwa upande wetu?
Niseme kwamba wameturahisishia kazi sana.
Ndio.
Unajua Watanzania ni watu wepesi sana kufa mioyo, lakini vile vile ni watu wepesi sana kuamka jambo linapokuwa zuri. Tume experience kwenye vilabu huku, ukifungwa mechi hii inaathiri moja kwa moja mechi inayofuata na pengine hata mechi mbili zinazokuja, bado watu wataendelea kuishi na maumivu yale yale kwamba tulikuja tukafungwa tuje tena. Kwa hiyo matokeo ya jana yameturahisishia sana kazi. Watu kwanza imani imerejea, watu wameona kwamba inawezekana. Kumbuka tumepata ushindi mbele ya Uganda ambaye amekuwa akitusumbua miaka yote, lakini tumeweza kumfunga nyumbani kwao. Alikuwa Misri lakini tunapaita nyumbani kwake kwa sababu yeye aliona kule ni sehemu salama zaidi kwenda kutuangamiza, lakini tumempelekea pumzi ya moto kule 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 Ismailia. Kwa hiyo ushindi ule umerejesha asilimia kubwa ya Watanzania. Wapo ambao walikuwa wanasubiri matokeo ndio wafanye maamuzi ya kuja uwanjani Jumanne, na wapo ambao walikuwa wanasubiri timu ishinde ndio wafanye maamuzi kwamba waende ama wasiende, na kuna wale ambao tayari ratiba yao ilikuwa ipo constant, mimi nitaenda tu uwanjani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasubiri matokeo timu ishinde ili waje uwanjani, tayari hao watu tumeshawapata. Kwa hiyo sasa tunafanya kazi kubwa ya kuwashawishi wale ambao hawana mpango kabisa, ili na wenyewe waje kwenye mpango. Jumanne kila Mtanzania aje Benjamin Mkapa. Hili ndo swala pekee na hili ndo eneo pekee ambalo tunaungana kwa pamoja na kuonesha uzalendo. Tukimaliza Jumanne kila mtu anarudi kwenye tawi lake kwenda kucharurana. Lakini hapa Jumanne watu wote tunaimba wimbo mmoja, ni Tanzania ni Stars.
Kwa maana wa
No matter what.
No matter what. Yes, tumezoea kwenye nafasi tofauti tofauti. Unajua eneo la hamasa pia huwa linalingana na shule yenyewe. Yaani unamshawishi vipi mtu aje uwanjani saa 10 akamalizie
Saa 1 usiku.
saa 1.
mechi saa 1? Mtu hawezi kuja uwanjani saa 1 hiyo. Atatoka nyumbani saa 10, mwingine atatoka saa 12 pengine, wengine wanakaa mbali labda hata saa 9, kuna saa 11. Mtu anashawishika vipi kwamba ile muda
Una maana mambo ya kufuturu.
of course inaweza ikawepo hiyo, labda maybe unaweza kusikia labda nje tumejipanga hivi au tumejipanga hivi siku ya mechi, au labda kuna mpango hivi watu waje mapema tu full house, kwa sababu ukipiga hesabu vizuri muda wa kufuturu pengine ni zaidi ya saa 12 na nusu,
Labda
Mbili na
si ndio?
Charles nani Toby, ni kukatisha kitu kimoja. Kwa Jumanne huwezi kumshawishi mtu aje mapema uwanjani. Kwanza ni siku ya kazi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba huyo mtu amalize kazi ndio aje Benjamin Mkapa. Kitu pekee ambacho tunapaswa kuhakikisha tunakifanya kwa ukamilifu ni kuhamasisha wafanyabiashara wengi wa chakula wawepo
wawepo
Yes, hicho ndio kwa kusema.
eneo la nje ya uwanja, na wale wengine ambao wana vibali vya kufanya biashara ndani ya
Yeah.
waingie.
uwanja waingie uwanjani. Na tayari tumezungumza na uongozi wa uwanja ili kuwarahisishia watu wengi zaidi kuja kufanya biashara mle ndani. Kwa sababu mechi inaanza saa 1. Mtu amefunga tangia asubuhi, aje angalie mechi amalize saa 3 arudi nyumbani kula, inakuwa sio kweli. Lakini akipata nguvu ya kula pale anaangalia mechi, akirudi nyumbani na kwenda kushindilia. Kwa hiyo hamasa pekee ama jambo pekee ambalo tunalifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba vyakula vinakuwepo vya kutosha kwa maana ya futari, ili watu wafuturu pale waje waingie uwanjani wakiwa tayari wana energy ya kutosha.
Umepata nafasi ya kuongea labda na wachezaji au benchi la ufundi?
Sijapata nafasi ya kuzungumza nao. Tumeanza harakati za hamasa, wenyewe tayari wakiwa wako Misri, lakini watakaporejea kesho tutakwenda pale airport kwenda kuwapokea, na kuanzia hapo tutaanza nafasi ya kuzungumza. Lakini mimi sio mtu wa kuzungumza sana.
Sawa.
Mimi sio eneo langu, mimi kelele zangu na mashabiki huku waje uwanjani.
Mashabiki, Simba inaenda samani, Simba inaenda, tulisema atuzungumze.
Tulikubaliana.
Tukubaliana tuzungumze
Tukubali issue ni Stars tu.
Tulikubaliana tuzungumze ni Stars tu.
Sio mbaya. Ukikutana na mfalme mwelezee shida zote.
Issue ni Stars tu. Tunahamasisha Philip.
Simba waenda Morocco
Utasema kwa nini hakuja Ali Kamwe? Watasema kwa nini hakuja Hashim
Na Ali Kamwe ilikuwa tuje naye, yes, kwa sababu tumegawana asubuhi hii. Clifford Mario Ndimbo yuko TBC akiunguruma huko. Mimi na Kamwe ilikuwa tuje hapa kwa ajili ya kunguruma, amepata dharura kidogo bana Kamwe, kwa hiyo niko mwenyewe hapa meneja.
Ibwe.
Simba tunaondoka tarehe 28 kuelekea Morocco kwenye
baada ya mechi ya Stars ya?
hapana,
Kuna wachezaji wako Stars?
watatukuta.
Sawa sawa.
Simba anaondoka Jumanne na mechi ya Stars Jumanne.
Jamani,
Ya Jumanne.
Umalizika.
na Yanga
Asa Yanga inahusu nini?
30.
Afyanga si karibu wanaenda hapa Morocco.
Nani?
Lubumbashi.
Nani hapo Kongo Wanavuka tu Kigoma wa.
Lubumbashi.
Sisi mpaka upite Uturuki, Doha.
Wewe ndio unayataka sasa. Wewe ndio unayataka. Ndio kwa Stars hamasisho yote umesikia huko.
Nimepata msemo no matter what.
No matter what.
Lakini si taarifa tu ya kawaida.
No matter what. Kwa hiyo tufanye kila linalowezekana. No matter what. Watu waende
Waje Benjamin Mkapa.
Uwanjani.
tarehe 28, si ndio?
Na unajua ili narudia tena ya kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Yaani Kinga Mkono una wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Judith una wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Chimi una wajibu wa kuipeleka Tanzania, nani Philip
Mkini.
Mkini.
Mkini una wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Kila Mtanzania huo ni wajibu wake. Ili tukifeli, tufeli kama taifa, tujadiliane kama taifa tumefeli wapi. Tusiwaachie mzigo watu wachache ili baadaye tuje. Sasa hivi tunafurahia, kila mmoja anafurahia. Tumeshinda Tanzania, tumeshinda. Tukifungwa tunaanza kuuliza, kocha mna kitu, TFF kalia.
La kwao. TFF.
Sasa tukishinda linakuwa la kwetu na tukishindwa linakuwa la kwetu. Sasa tusisubiri tushindwe tuanze kunyoshiana vidole. Tumeamka kimpira kama Tanzania. Tunaona kwa mara ya kwanza vilabu viwili vinakwenda kucheza mashindano makubwa Afrika. Sasa haiwezekani kwenye ngazi za vilabu kunakuwa na mafanikio, watu wanafurahi, robo finali tunafika, alafu kwenye national team tunakuwa tunasuasua. Na mimi nimefurahi zaidi ya kwamba tumemfunga mtu ambaye ametusumbua kwa muda mrefu.
Namalizia.
Najua imefika mahala Uganda akipangwa na Tanzania anaanza kufurahi, draw ya CAF ikiwa anapangwa Uganda anamwambia bana niki Tanzania hapo nichukue sita.
Anachekelea.
Sasa lazima tuondoke huko kama taifa. Haiwezekani mtu mmoja akatugeuza sisi kama ngoma ya nani.
Ngoja tumalizie na swali hili, Ahmed. Mzamiru wa Taifa Stars na Baka wa Taifa Stars, muonaje?
Kwanza mimi nitoe credits kwa wachezaji wote wa Stars, lakini sana sana kwa Dickson Job. Jana tumemuona akicheza kama namba 2 na amecheza very super. Awali mtu anakuwa na mashaka inakuaje, lakini unaona namna gani ambavyo amecheza. Mara nyingi nafasi ya namba 2 naizungumzia kwa sababu na uwezo nayo pia, Tobi anajua.
Naelewa. Cesar Azpilicueta.
Mchezaji asiyekuwa namba yake akipangwa namba 2 ama namba 3 atafanya kazi moja ya kuzuia, hatofanya kazi ya kutengeneza mashambulizi kwa maana pana, kwa sababu anakuwa na uoga, nikipanda nitaacha shimo huku nyuma. Lakini kwa Dickson, pamoja na kwamba ni eneo jipya anacheza, lakini unamuona alikuwa anatengeneza mashambulizi na hata goli limekuja kutoka. Kwa hiyo credit ni kwa wale wachezaji ambao jana walicheza nafasi sio zao, lakini wamecheza very super pamoja na Dismas Novatus. Lakini tukija kwenye swali lako, Muzamir ni yule yule. Muzamir amekuwa na kiwango kisichomithilika kwa kipindi cha miaka 4 ya hivi karibuni. Amekuwa na kiwango bora sana na jana aliweza kumkalisha Khalid Aucho.
Wewe ndio unayataka hayo. Wewe ndio unayataka hayo.
Bado.
Tarehe 16.
Wewe unasema wewe na mimi nasema bado kwa maana tarehe 28.
Hujamalizia sana Baka.
Yes, kwa Ibrahim Bacca anakwenda kucheza national team mechi ya maamuzi, lakini anazima vizuri. Kusema kweli ni kwamba Amekuwa mchezaji ambaye namuona Cannavaro anakuja, namuona Yondani anakuja, namuona Pawasa ndani yake. Yaani naona watu wengi ndani ya Ibrahim Bacca, na niseme tu kama taifa tuna hazina kubwa sana. Kwanza ni bado ni kijana mdogo, alafu ni msikivu. Kuona anacheza anazima. Unajua Uganda ile forward line yao ni hatari sana, lakini ameweza kuizima akishirikiana na Mwamnyeto. Ni big up kubwa sana, inatupa matumaini ya kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi.
Haya, asante. Amekuwa mchambuzi eh?
Ahmed Ally.
Amekuwa mchambuzi. Nitaka nimalizie kwa kusema kwamba nitaka, yani nilitaka lakini sinalifuta kwamba Faisal, lakini asijibu.
Ehe, unataka kusemaje?
Yani ili jamani, tumekamilisha kipindi cha Kurasa za Mwisho kwa siku ya
Hivyo. Bana, kuna moja si kidogo tu kwenye Ramadhani Cup, maana imejadiliwa hapa. Mimi ni afisa habari wa Nyambaya Cargo Football Club.
Ah!
Mbona unacheka?
Nyambaya. Kwa sababu unacheka tena unafikiri mimi nitakuwa wapi?
Ndio timu yako.
Mimi ndo timu yangu hiyo kaka.
Ulikuwa unajua haya?
Mimi nina timu mbili. Na K4A Security, silaha yangu, kocha wetu Musa Hassan Mgosi. Ah, mwanangu alipo na mimi nipo.
Mimi kocha wangu ni Abedi Mziba Tekelo akisaidiwa na Ken Mkapa.
Si mchezo watu wa mpira.
Hatari tupu. Ubingwa nachukua mwaka huu.
Alipo mwanangu nipo. Nadhani unanielewa, usifikirie zaidi kwenye mpira babu. Naweza kaa akili yako unaika zaidi kwenye mpira.
Najaribu kuangalia nyuma ya Ramadhani Cup.
Mashindano.
Na ndio najaribu yani kutafakari na
Si unatafuta vipaji?
Tunaenda kutafuta vipaji babu.
Ya, Ramadhani Cup unajua
kutafakari.
Babu unajua usajili unakuja.
umesikia Filipo, anko, Ramadhani Cup ya safari hii sio ile ya kwenda kuyayusha futari tumboni. Ramadhani Cup ya safari hii
Ile ya kuyeyusha futari ilikuwa dakika 30. Hii dakika 90.
yani ile unacheza huku unabehua uji wa nani wa mtama. Hii ni Ramadhani Cup. Usicheze kinga. Hii ni Ramadhani Cup ambayo sisi tunaitumia kama platform ya kutafuta vijana ambao
Sisi nani? Sisi nani?
sisi watu wa mpira.
Lakini hata Simba nimeona juzi imekuwa na biashara kubwa sana.
Yes. Hiyo tutakuja kuzungumzia kiundani kabisa Uncle Philip. Tutakuja hapa tuzungumzie kiundani kabisa nini tunafanya kwenye soka la vijana. Kwa Ramadhani Cup ya safari hii ni platform ya kutafuta vijana kuja kusaidia timu zetu. Tunakwenda AFCON mwakani, kwa lazima tuwe na backup kubwa ya vijana wa kutosha.
Ni kweli zitakuwa na vijana au ndo wale wazee wazee?
Wapi?
Waliocheza AFCON ya mwaka juzi.
Hiyo Ramadhani. Usajili wake.
Mfano kama mimi timu yangu Nyambaya Cargo Football Club tuna vijana wa kutosha.
Mbona mimi unanitoa hapo? Umesema wewe timu yako, mimi sipo.
Huwezi kuwa na timu mbili. Ila ikitokea nimetolewa kwa mfano group stage wa na ama timu.
Lazima uwepo.
Lazima niwepo mpaka finali.
Babu.
Jamani, tunashukuru. Na yaje sasa mashindano ya tuyaone sasa, tuyaone.
Sahi. Na tutakuwa tunahabarisha watu hapa.
Na wasemaje? Na Ally Kamwe naye atakuwa kwenye timu gani?
Bado anachungulia
Haijajulikana.
Kuna GSM pia kule.
chungulia.
Ndo Ally Kamwe.
Sababu lazima ufanye maamuzi sahihi.
Kuna GSM.
Ndo Ally Kamwe.
Inawezekana hatuwezi kuzungumzia nafsi ya mtu, lakini kwenye hizo timu 20 kwa mimi ninavyomuona ndugu yangu, ninavyomuona timu yake ya kwanza kabisa ninavyomuona au miongoni mwa timu yake Silent Ocean ipo.
Wewe kwa namna unavyomuona ana matamanio hayo. Kama msemaji.
Si huko sijui, lakini timu yake nyingine kabisa GSM atakuwepo. Ile ambacho mimi nina uhakika nacho babu, mimi nitafika finali kwa namna yoyote.
Wewe KFC kiki nini?
Yaani wewe kwa namna yoyote mimi nitakuwa finali.
Kwa timu gani? Wewe una timu mbili.
Mimi nina timu mbili, lakini nakuhakikishia wewe usije kujua ni timu mbili au vipi, kwa namna yoyote finali mimi nitakuwa.
Katika hizo timu mbili. Hawa si ndio walikuwa wanasema mambo ya Insta?
Eastern United
Si ndio hao kwa namna yoyote, si ndio hivi?
Insta United.
ikatolewa kanuni.
Jamani, asante sana. Tulikupo katika muda wa saa mzuri kabisa wa Kurasa za Mwisho.
Yes.
Asante Ahmed Ally kwa kutupa namna ambavyo mmeplan kwa ajili ya timu ya taifa tarehe 28 Jumanne saa 1 usiku.
Jitokeze.
Tunahitaji fedha vijana, sisi vijana tunahitaji fedha.
Yes.
Mama kashatoa 500 kwa kufuzu 10 10.
500 watu wakifuzu. 10 10 mabao.
Yaani goli pale, goli 5 jamani, goli 5 si ni milioni 50?
Milioni 50 hiyo.
Goli 10 si milioni.
100 hiyo.
Jamani, asante sana, weekend njema.